Toka pande za Bongo tena tunakushushia rapper anaitwa Ice Boy. Anasema kwamba kinachomfurahisha zaidi ni love kutoka kwa wasanii wa A-Town. Jamaa wanapendana kinoma, na hii ni tofauti na wasanii kutoka mikoa mingine mingine ambayo wao wanawakilisha, kwa sababu Ice Boy anawakilisha pande za Iringa, eh? Yes, Dolly South no! Anatoka pande zile. Kwa hiyo anasema kwamba love ambayo wanaonyeshana washikaji kutoka A-Town inafanya muziki wao pia unakuwa mkubwa, tofauti na jinsi ambavyo ilivyo kwa wasanii kutoka mikoa mingine. Amenyosha maelezo live kupitia E-News, amepiga story na Kido.
Ah, mi sifanyi kama Tupac, man. I'm doing me.
Watu wanakufananisha hivyo, wanaona hivyo.
Wow. No, kwa sababu tu ya labda lifestyle naloishi mimi. Kwanza it's a blessing kufananishwa na Tupac na kusema hivyo, lakini big time waga nawaza mwenyewe nivaaje, au na mdogo wangu labda Ilifaa designer namwambia nitaka nitokaje. Sijaiwazaga kwamba eti nikivaa leo ngoja nitoke kama Tupac.
Wewe ujioni mikato yako
Sema sasa nikiweka tu vitu vinakaa hivyo.
hivi hivi. Wewe ni msanii pekee kutoka Iringa?
Ah, Iringa kuna wasanii kibao, lakini mi ndo baba yao. So Iringa hata nyanda za juu kusini kote huko mi ndo baba yao. King of Southern Island.
Kwa nini hamuinuani? Yani kwa nini? Yani ni tofauti na wasanii wa mikoa mingine. Kimfano kama Arusha, yani ukisikia mob ya Arusha, Arusha unajua yani utawaona wasanii wengi, yani hadi wale machalio wanaotokea, yani wanaokuja wote utawaona jinsi gani wanavyopeana support. Ila mikoa mingine imekuwa ni like
Mi naweza nikasema labda ni culture, ndio inaweza ikawa inafanya hivyo.
nyie hamna ushirikiano.
Culture ya watu wa Arusha kama Wachaga hivi. Don't touch, don't and ever. Yani culture yao, man, they love each other.
Kwa nini mpendani?
Ah, kuna culture yetu sisi labda. Umeona mimi natokea Iringa, mi Mkinga, kuna mwingine Mhehe. Umenisoma, lakini tumeishi mazingira tofauti. Lakini watu wa Arusha, yani trust me, kuna makabila tofauti, lakini ukimwangalia hivi, ah, unajua yule chali kwa, afu wana ile love, wakishajua we chali wanapendana.
Kuna makabila tofauti pia
Nini kitu ambacho sio kibaya, mi nawazimia yani sometimes waga sema namba moja nawazimia Wakinga ndo namba moja, na namba mbili nawafuatia ni Wachaga, kwa sababu watu wa Arusha ile njia ile wanapendana sana. Ule upendo ndio unafanya hadi sanaa yao inakuwa, kwa sababu wanavutana. Comedian msanii basi anamchukua anayeingiza comedy anamtia kwenye video. That's kind of love, yani damn, hata industry ingekuwa ina love ile yote kwa pamoja tusingekuwa hapa.
Sasa love mnataka itoke wapi? Kimfano kama wewe unatoka Iringa, huoni kwamba it's about time wachukue watu wa kwenu walete? Yani it doesn't matter kabila au unatokea wapi, lakini as long as mmetoka mkoa mmoja, mimi nahisi kwamba inabidi mpendane, mshow that love kwamba bwana, mimi Ice Boy nimefanya kazi na msanii fulani kutoka, hata kama sio mkubwa, si unampa jina.
From my side I do. From my side I do. Of course. No, nisikie nikwambie, umeona kwa mfano kama Iringa, wasanii wanaonaombaga msaada mimi waga nawasaidia, nawapeleka studio kwa uwezo wangu yani. Lakini kazi yani nao mimi mwenyewe na watu ambao wako kwenye bima yangu na wenyewe wanaangalia. Alafu siwezi kufanya kazi na kila msanii kwamba eti kisa anatokea Iringa, no. Lazima naye ajivute, nione kabisa yani this time I have to support him, umeona, au her, whatever. Kwa mfano kama mimi mwenyewe nimeingia kwenye industry nimewakuta kuna wasanii wa Iringa ambao walikuwepo, yani my brother kina Maro, Msoma, kina nani, kina wapo kibao, yani kina Squeezer, watu kibao, lakini by that time mimi mwenyewe nilikuwa siwezi kuwafuata kuomba msaada, ila nilihangaika kutafuta hii nafasi hadi leo wenyewe wananiona, wanaona ya mdogo wetu huyo hapa, so now we can talk and we can sit in the same table, we can drink the same wine, bro. Yeah.
Sababu
Ah, so ukubwa ni lazima ustruggle in life for real. Bila kustruggle huwezi hata ukitaka msaada ili ule msaada uwe dope, lazima kwanza wewe mwenyewe ujikwamue, afu ukijumlishia na ule msaada, kwa ndo unakuwa msaada kabisa.